Na leo katika stori yetu ya kwanza ambayo imefanya vizuri sana ndani ya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa mpira nchini Argentina, Lionel Messi. Hivi sasa hivi anachezea PSG eh?
Yuko PSG, Paris Saint-Germain.
Mm.
Yuko PSG pale anakipiga akiwa ametokea klabu yake iliyomlea Barcelona.
Mm.
Ya, kwa hiyo yuko sasa hivi pale PSG. Anafanya vizuri sana na Messi unajua ni mtu ambaye wakati sisi tunaona umri unaenda, yeye ndo anazidi kuachieve mambo makubwa. Yule ndo anastahili aseme mbele za watu fainali uzeeni. Yaani yeye mpaka uzeeni anafanya vizuri. Sasa hivi ana umri wa miaka 35.
Okay.
Ya, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana achieve mambo makubwa, anazidi kuvunja rekodi mbalimbali zinazowekwa duniani.
Mm.
Tunafikiri tunahitaji miaka mingi sana kuja kupata mtu wa aina kama yeye Messi. Yes.
Sasa bwana, huko kunako mjini Instagram na duniani kote bwana, Lionel Messi ameweza kutoa zawadi kwa wachezaji wenzake iPhone 14. Timu nzima ipo kama watu 35 hivi.
Yeah.
Kila mtu amepewa iPhone 14 ya gold, ambayo sasa hiyo iPhone inakuwa na jina lako, inakuwa na namba yako ya jersey.
Yes. Yeah.
Baada ya kupewa tuzo ya kuwa mchezaji bora, ameona isiwe shida hawa, hii timu imenisapoti, hii timu ilikuwa na mimi, imenisaidia mpaka nimeweza kuachieve.
Yeah. Yeah.
Nimependa kwa sababu ana moyo wa shukrani, ameona tu kwamba mafanikio yangu yamechangiwa na hawa wengine, kwa hiyo ngoja niwapatie zawadi.
Yeah. Yes.
Bwana tu itoshe kukuambia kwamba zawadi hizo iPhone ambazo ziko kama 24 hivi thamani yake ni euro 175,000. Mjomba, hii ni kama shilingi ngapi ya Kitanzania?
Cha, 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 cha. Ni pesa nyingi sana kwa sababu hiyo euro 175,000 ni almost milioni hela zetu milioni 435 na pointi na pointi. Ni pesa nyingi sana mjomba, ambayo yani kwa kweli kwa moyo wa Lionel Messi alichokifanya kwa wachezaji wenzie, nafikiri anajaribu kurudisha shukurani na kuwashukuru, kwa sababu Lionel Messi ujue ana historia, ameshinda mataji mengi sana kwenye maisha ya soka, amefanya mambo makubwa.
Yeah.
Kitu chenye alibakiza ni hii kombe la dunia. So kwake yeye imekuwa kama binafsi yake inamwachia alama ya kitu kikubwa sana kwenye maisha yake ya soka. Ndio maana ameona hizo pesa zote si za thamani kiwango kwamba kiasi kwamba ashindwe kuwapa wenzie ambao wamekuwa wakimsupport.
Mm.
Unajua uchezi peke yako, unahitaji marafiki, unahitaji wachezaji wenzio kufanikisha hayo yote.
Mm. Team. Yeah.
So alichofanya ni moyo wa ajabu, na sisi pia tunaweza kujifunza kitu kwenye maisha yake. Ndio maana anasema umri unavyozidi kwenda, anazidi kufanya vitu ambavyo vinaacha alama kwenye maisha ya soka pia, lakini kwa watu wengine kujifunza namna ya kuishi. Yeah.
Sasa mjomba, tuongee vizuri. Nikuchape milioni 400 pa sasa hivi hapa.
Hivi yani hapa pap milioni 400. Sasa mjomba, kwanza nitanunua chakula nijipe pole. Njaa nazo tunakuwa nazo muda mrefu. Alafu sasa ndo nitafute kaeneo Goba. Nitafute kaeneo Goba. Mjomba, milioni 400 tena 400 sio 430 na kitu. Ni pesa nyingi sana kiukweli. Ni pesa nyingi sana. Na kama tunavyojua iPhone 14 tangu imetoka ni simu ambayo bado price yake iko juu. Alafu yeye amefanya special order. Hiyo ni gold.
Yaani special order gold, jina lako, namba ya jezi unayochezea, hatari.
Yeah, yes, inakuja na jina lako. So it means yeah. Kwa sababu iPhone ya juu kabisa ilikuwa inacheza milioni 4 na kitu. Sasa kama ameweka special order afu na hiyo ni gold, unaona kama inavyoonekana, it means kwamba ni pesa kubwa, lakini hajaangalia hicho.
Mm.
Alichoangalia ni kwamba kile kitu cha thamani alichokipata kwenye maisha yake ya soka anarudisha kwa wachezaji wenzie. So hiyo mimi nimeipenda binafsi.
Lakini mjomba, kuna mambo mengi pia yanaendelea.
Yeah.
Natambua utakuwa labda umepitia, umeona
Yeah.
licha ya yeye kutoa hizo shukrani, kuna vitisho ambavyo familia yake Messi inapata.
Yeah. Yes. Yeah.
Tumeona duka la mke wake limeweza kuvamiwa, wamemwachia ujumbe wa vitisho.
Yes.
Wewe hili kwako unalichukuliaje?
Ndo maana nasema hii ni nzuri mimi kwangu kwamba kuonesha kumbe hata Messi naye anapitia changamoto. Huo upande wa ndugu za mke wake wameleta vurugu. Yaani kule inasemekana kwamba kule Argentina kuna kiongozi ambaye yuko Argentina ni rafiki sana wa Lionel Messi. Kwa hiyo yule wananchi wa kule wanamshutumu kwamba yule mtu ni muuza madawa ya kulevya. Kwa hiyo Messi kuendelea kuwa karibu naye, wao wanaona kama anamsupport anachofanya.
Okay.
Kwa hiyo walichofanya, wameenda wamepiga risasi nyingi zaidi ya 10 na kwenye duka la familia ya mke wa Lionel Messi na kumwachia Messi ujumbe kwamba sasa akienda kule labda wanajambo watafanya.
Mm. Mke ya Lionel Messi.
So naamini kabisa kuna namna serikali ya kule, kwa sababu hata kiongozi huyo ambaye wanamshutumu ambaye ni rafiki wa Messi amejaribu kuambia kwamba wanachofanya sio kizuri na sio kweli kwamba yeye anafanya hizo biashara.
Mm.
So naamini litaenda, litaisha na wakwe za Messi watabaki salama. Yeah. Au sio mjomba?
Yeah, itoshe tu kusema kwamba tumpe pole, lakini pia Mungu aendelee kumsaidia na kwa kila ambacho anakifanya aendelee kukua na huo huo moyo wa shukrani.
Safi. Yeah. Yes.
Unajua kuna watu wengi sana wanafanikiwa, lakini wanasema hivi, ukitaka kujua tabia ya mtu mpe pesa.
Yes.
Watu wanabadilika kabisa, lakini unaona mimi naamini kabisa mtazamaji, Messi aliweza kunyamaza. Si ndo nishapewa zawadi, ndo nishatangazwa ndo mchezaji bora, ndo nishapewa hii zawadi, basi nikae nyuma.
Yeah. Yeah, for sure. Yeah.
Lakini alisema a, kuna watu ambao walinisupport, lazima na mimi nijitoe pia kwa ajili yao.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukifanya.
Yeah.